Bwana mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada tena nazidi kukurondoshea elimu mbalimbali ambazo zitakufanya uonekane mjanja pale unapopita katika sehemu mbalimbali. Hivyo basi, kama wewe ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu pendwa, basi usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili kusudi watu wengine waweze kupata elimu hii. Leo basi ninakuletea mambo ambayo yatatokea baada ya ARV kuzuiliwa au kusitishwa kutolewa kama msaada na serikali ya watu wa Marekani. Kama tunavyotambua kwamba sasa hivi baada ya kuingia rais mpya wa Marekani, yaani Donald Joseph Trump, basi aliweka msisitizo kwamba atasitisha utoaji wa madawa yote yale ambayo yanasaidia wale waathirika wa virusi vya ukimwi ili waweze kusogeza au kuongeza kinga mwilini. Basi yeye alipiga marufuku akasema yeye serikali yake haitahusika kabisa na kutoa mambo hayo. Hivyo basi nchi nyingi za Afrika zitakwenda kuathiriwa, sio tu hata za Afrika, hata zile nchi za Asia ambazo zilikuwa zikitegemea sana misaada kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Watu wa Marekani. Basi watafiti waliofanya utafiti wao wamegundua kuna mambo kadhaa ambayo yatatokea baada ya huduma hiyo au misaada hiyo kusitishwa. Jambo la kwanza kabisa ni kutokea vifo vya ghafla, yaani watu watakuwa wanakufa ghafla kwa sababu dawa hizo zitapokuwa zimeshakuwa adimu, basi watabibu wanashauri mwendelezo wa matumizi ya dawa ili mtu aendelee kuishi. Ili mtu aendelee kuishi ambaye ameshaathirika, basi anashauriwa kuendelea kutumia dawa ya mwendelezo ili kusudi aendelee kuishi, lakini bila kufanya hivyo basi atasababisha kupata kifo cha ghafla. Jambo jingine ambalo litakuja litokee ni serikali kuingia katika matumizi makubwa sana ya fedha. Kabisa tunajua hii serikali ni serikali ambayo imewekwa kwa ajili ya kupenda watu wake na kuwasimamia watu wake ili waishi vyema zaidi. Hivyo hakuna serikali ambayo itakubali kuona watu au inapoteza nguvu kazi kutokana na kukosa madawa. Hivyo basi wataamua kujiwekeza kwa hali na mali, wataamua kuweka nguvu nyingi za kununua madawa ili kusudi watu hao waweze kuendelea. Hivyo kwa kufanya hivyo, basi serikali itapoteza mapato mengi sana kutokana na kununua madawa kutoka nchi za nje. Tatizo jingine ambalo litakuja litokee ni tahadhari na hofu kwa maambukizi wa watu wa HIV. Hivyo basi kutokana na hali kuwa ngumu namna hiyo, mambo ambayo yatakusababisha kuwa ni magumu, basi watu ambao watakuwa wana virusi vya ukimwi basi watakuwa wapo katika hali ngumu sana na watakuwa katika taharuki, na wengi wao watazidi kukonda na watazidi kusonga mbele zaidi kutokana kwamba hali ya madawa imekuwa ngumu zaidi. Najua serikali zitafanya mambo tofauti tofauti ili kuweza kusaidia wananchi wake ili wasonge mbele. Hivyo basi inabidi uwe makini sana kwa kujitahadharisha na kuepuka ngono ambayo itakuwa ni nzembe, kwa sababu baada ya kupata virusi hivi basi utakuwa katika hali ngumu sana ambayo utashindwa hata kusaidika. Sema kweli, unaweza kwenda ukajikuta unakufa au unaiaga dunia na kuiacha familia yako katika hali ya majonzi. Mimi sina jingine la ziada mpaka wakati mwingine tena tutapokutana katika chaneli yetu pendwa ya Elimu Mseto. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.